Huku maadhimisho ya siku 16 ya dhuluma dhidi ya dhuluma za kijinsia yakiendelea, ongezeko la dhuluma za kijinsia limetajwa kuwa chanzo cha visa vya msongo wa mawazo miongoni mwa wenyeji wa kaunti ya Busia, hasa wale ambao wanaathirika. Mwanahabari wetu wa Busia Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Hii ni kwa mujibu wa baadhi ya mashirika na washikadau katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia kaunti ya Busia chini ya ufadhili wa shirika la CCGD, ambao wamesema kuwa kaunti ya Busia ni ya tatu katika visa vya dhuluma za kijinsia kote katika taifa la Kenya. Kulingana na Roslyn Wandaki ambaye ni mshauri wa waathiriwa msongo wa mawazo katika kaunti ya Busia, visa vingi hutokana na dhuluma za kijinsia, huku wengi wao wakijikuta katika hali hiyo kwa kukosa kufungua roho.
Gender based violence ina promote stress and depression katika jamii, kwa sababu unaangalia hata watoto wetu wanakuwa defiled ni kwa sababu ya zile challenges ambazo wanapitia katika jamii. Wazazi wetu wanapigana ni kwa sababu ya zile challenges ambazo wanapitia katika jamii, na hiyo inafanya mtu anaingijiingiza katika hali ya depression, anaamua kucommit suicide, anaamua kuua wale ambao wako karibu na yeye. Na wale ambao nimefikia ni karibu 30, na hata kuna mmoja ambaye nilishuhudia ambaye alikata bwanake, mwanamke ambaye alikata bwanake na jembe hapa tu Busia. Challenge ambayo tunapata ni kwamba saa zingine mtu akiwa katika ile hali ya depression, chances ya yeye kurudi nyuma ili aweze kurudisha mawazo yake nyuma, arudi kuwa normal, ziko very limited. So lengo letu saa hizi ni ku create awareness ili hao watu waanze kujua mapema.
Kutokana na hayo, wanaendeleza kampeni hiyo ili kuhamasisha wenyeji kusimama kidete na kupambana na visa vya dhuluma za kijinsia, jinsi anavyosema Bi Maureen Ayodi.
Tuko kwa msafara ambao umedhaminiwa na shirika la CCGD Busia. Mambo haya tunafanya tukiwa katika muungano na statistics zile tuko nazo zinaashiria ya kwamba wakati huu ambao tumekuwa nao wa corona, visa vya dhulma jinsi ya kijinsia zimeongezeka, zimekuwa juu. Na pia tunahamasisha jamii ya kwamba wakijua mahali visa kama hivi ambavyo vinaendelea katika mahali wanakaa, ni vizuri pia wajitokeze wakaweze kujitangaza. Visa vyetu Busia viko juu sana.
Aidha, Bi Ayodi amefichua kuwa baadhi ya visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo vimechangiwa na mambo ya kitamaduni na kiwango cha umaskini katika jamii.
Ninaweza sema mambo pia na culture. Culture kwa Kiswahili ni utamaduni. Ni kwa muda mrefu wamama wameamini ya kwamba wao sehemu yao katika jamii bado wanaamini ya kwamba ni kule jikoni. Kwa hivyo hii kujitokeza na kujitangaza ya kwamba labda amedhulumiwa ni mambo ambayo bado hayajachukuliwa umuhimu, hayajatiliwa maanani katika Busia. Na pia vile vile viwango vya umasikini pia vipo juu, na pia vile vile hata vile visa vichache ambavyo vimepelekwa mahakamani havishughulikiwi kwa muda unaofaa. Kwa hivyo mtu anakufa moyo hata kabla kesi yake ikaweze kushughulikiwa na anawachana naye.
Kwa sasa wametoa wito kwa wenyeji kujitokeza wazi wanapokumbwa na visa hivyo ili kupata usaidizi badala ya kunyamaza na kujikuta katika hali ya msongwe wa mawazo.
Leo hii ujumbe wetu wa kwanza ni tusiogope kuongea, we should speak out na tuondoe dhuluma za kijinsia Busia.
Na tunawaambia ya kwamba mtu akipitia challenges, solution si kucommit suicide. Solution si kuua yule ambaye unafikiria na kuingiza katika zile changamoto, bali ni kuspeak out.
Kwa kipindi cha miaka 22 iliyopita, kaunti ya Busia imerekodi zaidi ya visa 13,000 vya ubakaji na unajisi, mbali na idadi kubwa zaidi ya visa vya dhuluma zinazotokana na mizozo ya kindoa. Imebainika kwamba visa vya dhuluma za kijinsia vinachangia zaidi kwa kuongezeka kwa msongo wa mawazo ambao mara nyingi unaathiri maisha ya wenyeji, hata kupelekea wengi kuaga dunia. Na sasa wameanzisha mfumo huu ili kuhamasisha na kujuza jamii ili kupunguza visa vya dhuluma za kijinsia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Waziri Mkuu wa Ethiopia.